Alifika kwa Yesu wakati anazungumza na Masadukayo na Mafarisayo, akajua kwamba walipokuwa wanasemezana kwa maswali na majibu, amewajibu vyema. Akasema, akamuuliza nini?
Akamuuliza katika habari zote,
Hebu rudia hapo, kuna kitu umeruka.
inasema wakamuuliza katika amri zote
Akamuuliza katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akajibu, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii,
Nani anajibu? Akasema nini? Kumbe amri kubwa kuliko zote, Yesu anajibu anasema ni gani?
ndiyo hii, sikiza ewe Israeli,
Sikia enyi wana wa Israeli.
Bwana Mungu wetu
Hapa ieleweki Kiswahili kidogo. Mungu wetu bimaana Yesu ako ndani, kwa sababu ndiye anazungumza. Bwana Mungu wetu.
ni Bwana mmoja tu,
Kumbe Yesu anasema Mungu ni wangapi?
mmoja tu, mmoja tu.
Mungu ni wangapi? Teremka.
Inaendelea kusema basi, inaendelea kusema mwalimu, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja tu.
Basi
Inaendelea kusema basi nawe pende Bwana Mungu wako
Basi kumbe unatakiwa mpende Bwana Mungu wako.
kwa moyo wako wote
Yaani kama umeamua kumpenda Mungu, isiwe mchana unaenda msikitini kuabudu, alafu usiku unajitenga unaenda kwa waganga, au unamtegemea Mwenyezi Mungu kidogo, kisha kuna wale ambao unawategemea. Unapoamua kumpenda Mwenyezi Mungu, mwendee Mwenyezi Mungu na imani yako yote, yaani moyo wako yote.
na kwa roho yako, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote,
Twende sasa. Huyu mwandishi baada ya kupewa majibu, kwanza endelea chini kidogo msomaji.
na kwa akili zako zote, na kwa akili zako zote. Na pili ndiyo hii,
Sasa amri ya pili ndiyo hii, kama kumbe, alafu maliza.
penda jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine kuliko kuu kuliko hizi,
Kumbe hakuna amri nyingine kubwa kuliko gani?
kuliko kuamini Mungu mmoja na kumpenda jirani.
Na maneno hayo anayosema nani?
Yesu.
Lakini watu wameacha amri kubwa aliyofundisha Yesu ya kuamini Mungu mmoja, wakaamini wangapi?
Watatu, watatu.
Wakaamini wangapi? Sasa teremka, huyu mwandishi alipouliza hili swali baada ya kujibiwa, aliridhika ama alikataa? Nenda mstari wa 32. Inasema nini?
Inasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, hakika mwalimu,
Yule mwandishi akamwambia nini? Hakika wale walioonana na Yesu macho kwa macho, anamuita nani?
hakika mwalimu, hakika mwalimu, umesema vyema
Anamuita maliza. Kumbe Yesu wewe umesema vyema.
ya kwamba Mungu ni mmoja
Kumbe umesema vyema ya kwamba Mungu ni wangapi?
mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Mungu ni wangapi? Ila haya ndio mafundisho ya Yesu. Tena swali hili, kuna mkubwa katika serikali ya Kiyahudi alikuja mbele ya Yesu akamuuliza swali lili hili. Hebu nisaidie 18:18 Luka.
Nimefika mwalimu.
Twende.
18:18 Luka inasema, tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema,
Inasemaje? Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu, twende.
mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Maliza.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia. Kumbe Yesu alishangaa, ni kwa nini unaniita mwema?
Mbona unaniita mwema?
Kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila naye. Kumbe Yesu anatambua hakuna mwema ila nani?
Mungu,
Lakini watu wamemtambua Yesu kama mwema kumliko nani?
Mungu.
Sasa tumuulize Yesu mwenyewe, wewe Yesu umekuwepo duniani ukaahidi watu unaondoka, si ni kweli?
Naam,
Kule ulikoenda ulituambia unaenda wapi, si ni kweli?
naam.
Nisaidie 14:28 kitabu cha Yohane 28 Yohane
14 14:28
inasemaje?
inasema mulisikia, maana
Ulisikia kwamba mimi Yesu naliwaambia.
niko kwa Luka.
14:28 Yohane inasemaje?
Inasema 28 inasema inasema mulisikia ya kwamba mimi niliwaambia nenda zangu tena naja kwenu.
Twende. Tena maliza.
Kama mungelipenda mungelifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa Baba.
Mngefanya nini? Kwa nini? Kumbe Yesu anaenda kwa nani? Na tunaposema Baba, tutaangalia sifa Baba kama ndani ya Biblia ilitumika kama nini? Kwa sababu unaposikia mtu anaitwa baba, mtu anafikiria ni sifa ya uzazi. Si kweli msomaji? Lakini tutakuja kuangalia baba maana yake nini, eh?
Ndio mwalimu.
Ayamaliza hilo andiko.
Inaendelea kusema mwalimu kwamba nenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi,
Ni nani? Kumbe Yesu anatambua Mungu ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye.
Na alituambia anaenda kwa nani?
Anaenda kwa Baba.
Sasa tumfuate kule alikoenda. Si alisema anaenda kwa Mungu?
Naam,
Tumwangalie alifika, na kama alifika alimkuta Mungu, na kama alimkuta Mungu, wewe ambaye unaamini Yesu ni Mungu utakuwa umejifunza wapi? Si ni sawa msomaji, eh?
naam,
Nisaidie 7:55 Matendo ya Mitume.
nimefika mwalimu.
Haya, twende haraka.
Inasema lakini yeye pia akijaa Roho Mtakatifu
Inasemaje? Huyu ni Stefano wakati anauawa anapigwa kwa mawe, akajaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na nani?
na Yesu na Yesu na Yesu na Yesu akisimama upande wa mkono wa Mungu.
Na nani? Akifanya nini? Yesu, hebu rudia hapo, kuna kitu umeruka msomaji. Na Yesu akisimama
Anasema mwalimu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
wa nani? Kumbe alionekana kule mbinguni amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kumbe Yesu kule mbinguni alimpata nani?
Alimpata Baba.
Sasa ukimwabudu Yesu kama Mungu, Yesu anakubaliana na wewe. Kwanza nisaidie 6:12 Luka.
6 6
12 Luka au 12:6.
12:6 Luka inasema
Inasemaje? 6:12.
ni 6:12 inasema 6:12 inasema mwalimu, 6:12 inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu,
Inasemaje? 12. Twende. Inasemaje? Ikawa siku zile akifanya nini? Kufanya nini? Akafanya nini? Kwa kufanya nini? Kumbe Yesu alikuwa anakesha usiku kucha akifanya nini?
akimwomba Mungu.
Lakini kuna watu wanakesha usiku kucha wanamuomba nani?
Wanamwomba Yesu,
Sasa Yesu amekesha anamuomba Mungu, na wewe umekesha unamuomba nani?
anamwomba Yesu,
Sasa ibada yako atapokea nani?
hakuna
Ibada yako atapokea nani? Yaani unayemuomba naye anaomba, na anayeomba bila shaka ana udhaifu, ndio maana anaomba, si ni kweli?
balaa kubwa. Naam.
Sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu, wakati unaondoka uliambie nini mama yako, si ni kweli?
Naam.
Nisaidie 20:17 kitabu cha Yohana.
20:17.
Kwanza nisaidie tumalizane na hilo la maombi, nisaidie 15:7.
Naam. Nimefika mwalimu.
Mathayo 15:7. Wewe ukimuomba Yesu
Wanasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami.
ufanye nini? Ila maliza kufanya nini? Kufanya nini?
Nao waniabudu bure
Kufanya nini? Kumbe ukimwabudu Yesu unafanya kazi, unafanya kazi.
bure bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu
Nani anasema maneno hayo? Yaliyo ya nani? Kumbe kumwabudu Yesu unafanya kazi, kwa sababu yeye naye alikuwa akifanya nini?
bure, akiabudu.
Sasa huyu Yesu wakati anaondoka aliipea ahadi gani mama yake? Si ni kweli?
Naam, nimefika 20:17 Yohana inasema
Nisaidie 20:17 Yohani. Twende 17 Yohani. Inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, na ya kwamba Baba yangu.
Yesu akamwambia mama, usinishike. Lakini
Inasema usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambia, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba wenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Teremka. Ukafanya nini? Naye kwa naye. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa kina nani?
Ndiyo Mungu wetu sisi wa
Hayo maneno Yesu aliambia mama yake, aenda ambia kina nani?
mandugu zake.
10:49:10 Qur'ani.
46 inasema 49:10 inasema, wacha nikamate mwalimu.
49:10 inasemaje? Inasemaje? 49:10.
Inasema nimekamata mwalimu. Inasema Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Ni kina nani? Kumbe Waislamu wote ni kina nani?
ni ndugu ya Yesu,
Na Yesu aliambia mama yake aende ambie kina nani?
ndugu zake Waislamu.
Sasa tuangalie haya maneno Muhammad alikumbusha ndani ya Qur'ani kama alivyosema Yesu ndani ya Biblia.
Naam.
Nisaidie 5:72 au anzia 71.
5 5 5:71 inasema, Suratul Maida inasema, na walidhani ya kwamba haitatokea adhabu.
71 Maida. Inasemaje? 5:71. Sema 72 kwa sababu ya muda.
72 inasema bila shaka, bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka, bila shaka wamekufuru wale waliosema Masihi, Masihi ni nani?
Masihi, Masihi, Masihi bin Maryam ni Mungu,
Kumbe wamekufuru wale waliosema Yesu ni nani?
ni Mungu.
Teremka.
Inasema na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli,
Na hali ya kuwa Yesu alisema nini? Enyi kizazi cha Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu. Kumbe Yesu, maneno haya yanakumbusha Muhammad ndani ya Qur'ani kwamba Yesu aliwaambia wana wa Israeli wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa kina nani?
Mola wake na Mola wenu,
Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mola wa kina nani?
Mola wetu wanadamu.
Hivyo ndio vitabu vinavyosema. Sasa huyu ndio Yesu. Huyu Yesu mwenyewe alisema kwamba anaenda kwa Baba, si ni sawa?
Naam.
Unajua ukisikia baba kikawaida, ili awe baba lazima kuwe na nani? Na mtoto, eh?
Naam.
Lakini sasa baba kama ilivyofasiriwa ndani ya Biblia, kwanza baba sio jina bali ni sifa. Ni sifa ya kizazi au uzazi kwa mwanadamu. Lakini Yesu alipotumia neno baba ndani ya Biblia haikuwa maana ya uzazi ama baba, Mungu ni mzazi wake, sasa yeye ni mtoto, bali ilikuwa na maana gani? Kwanza nisaidie Malaki 2:10.
Malaki 2:10.
Inasemaje Malaki 2:10?
Kitabu ni cha Malaki 2:10 inasema 2:10 Malaki inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Malaki, kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Inasemaje? Inasemaje? Je, kumbe sisi sote hatuna nani?
Hatuna baba mmoja?
Maliza.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu,
Kumbe anaitwa baba kwa sababu ya nini?
ni muumbaji.
Kwa sababu ya nini?
Muumbaji.
64:8 kitabu cha Isaya.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje? 8 Isaya.
64:8 Isaya inasema,
Maliza. Inasemaje?
inasema lakini sasa, lakini sasa, ewe Bwana, ewe Bwana, wewe u baba yetu, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, sisi tu udongo, nawe
Lakini sasa, lakini sasa, ee Bwana, ee Bwana, wewe u baba yetu, wewe u baba yetu. Kumbe sisi ni nini? Alafu ni nani?
umfinyanzi,
Yaani wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye mfinyanzi, sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi, yaani muumbaji wetu.
mfinyanzi.
Hiyo ndio maana, hakuna maana nyingine zaidi ya hiyo. Sasa msomaji, kama Yesu alifundisha Mungu ni mmoja, si kwanza tumwangalie kwa ndugu yake kidogo, Nabii Muhammad, naye alifundisha nini?
Naam. Naam.
Mayahudi, hebu nisaidie Qur'ani kwanza 21:108.
21 21:108 inasema hatukukutuma,
108 inasemaje? 21:108 msomaji.
108, mimi niko kwa 107.
108 108
21 108 inasema 108 inasema, sikuletea wahai,
inasemaje? Sema, yaani mimi Mtume Muhammad sikuletewa wahai, sikufunuliwa na Mwenyezi Mungu nini?
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Ni nani? Kumbe Muhammad hakuletewa wahai isipokuwa aliweza kufunuliwa kwamba Mungu ni wangapi?
mmoja tu.
Wakaja baadhi ya watu kwa Nabii Muhammad wakamwambia, ewe Muhammad, wewe unajidai una Mungu wako, hebu tusifie, tupe sifa za Mungu wako. Hapo hapo pamoja kwa moja Mwenyezi Mungu akamteremsha Nabii Jibril, malaika Jibril, na maneno yafuatayo kwa Nabii Muhammad kuwasifia Mungu wa Muhammad ama Mungu aliyekuwa anapiwa na Muhammad kwa wale waliokuja kumuuliza sifa za Mwenyezi Mungu. Hebu nisaidie 112 Qur'an.
Sema, sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Sema, sema, yani sema kuambia yeye Mwenyezi Mungu ni wangapi?
mmoja tu.
Maliza.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote, kwa Kuabudiwa
Tufanye nini? Twende. Kumbe anayestahili kuabudiwa ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Yesu kwa kujua Mungu ndiye anastahili kuabudiwa alikuwa anamwabudu nani?
Mungu.
Maliza.
Wana kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa.
Rudia tena.
Hakuzaa.
Rudia tena.
Hakuzaa.
Maliza.
Wala hakuzaliwa. Wala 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 Hana anayefanana naye hata mmoja.
Hana hana nini? Hana nini? Kumbe hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata nani?
Hata mmoja.
Sasa huyu Mungu ndani ya Qur'ani, huyu Mungu ndani ya Qur'ani alifanya au anafanya kazi gani? Si kweli? Taji 22 mstari wake wa 5 Qur'ani.
22:5 Al-Karim.
Inasemaje?
22 22:5.
5 Qur'ani. Mwanadamu wewe utajuaje Mungu?
Inasema, Enyi watu, enyi watu, kama mumo katika shaka juu ya ufufuo.
Enyi watu, enyi watu, Yaani kuna watu hawaamini kwa sababu kuna wale Masadukayo na Mafarisayo ambao Yesu aliwaonya watu sana kujihusisha nao, ambao hawa watu hawaamini kwamba kuna kiyama. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, kama hamuamini, hebu rudia andiko msomaji.
Enyi watu, kama mumo katika shaka juu ya ufufuo,
enyi watu, yaani kama mko na shaka juu ya ufufuo kwamba mtakuja kufufuliwa,
mnaona haimikiniki kufufuliwa.
Yaani hamnaona haimikiniki kufufuliwa. Yaani mwanadamu anajiuliza maswali, hivi kweli mimi nilivyo nitakavyoingia kaburini nikaja kuoza, nitakuja kufufuliwa nirudishwe kama nilivyo?
Basi Basi tazameni namna alivyokuumbeni.
Basi kama nini? Yaani angalieni namna Mwenyezi Mungu alivyowaumbeni.
Kwa hakika, tulikuumbeni kwa udongo,
Kwa hakika, kwa hakika, yani mwanadamu wa kwanza,
tulikuumbeni kwa udongo mzee wenu Nabii Adam.
Mungu anasema mwanadamu wa kwanza Nabii Adam aliumbwa kwa udongo, kisha tukafanya nini?
Kisha Tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, mbegu ya uhai.
Maliza.
Kisha yanageuka kuwa pande ya damu, pande cha damu, kisha huwa kipande cha nyama, kinachoumbika.
Kisha kisha alafu Yani hivi ndio mwanadamu alivyoumbwa katika tumbo la mama yake. Yani sifa hizi Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba mwanadamu kama wewe hauamini utakuja kufufuliwa, basi angalia umeumbwa kivipi. Mwenyezi Mungu anasema aliwaumbeni kwa mani. Kwanza aliumba baba yetu Adamu kutokamana na udongo, kisha sisi tukawa tunakutanishwa kwa baba na mama. Si ni sawa msomaji, eh?
Kisha kinafanyika sura.
Sasa baada ya nyama kuvishwa, inakuja inavikwa sura ndani ya tumbo la mama au fuko wa mwanamke, alafu
kisichoumbika, ili tukubainishie ni kudra yetu,
ili tumbainishiwe kudra ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
Nasi tukakukalisha matumboni.
Sasa Mwenyezi Mungu anawakalisheni matumboni
tunachokitaka, mpaka muda uwekwe.
alafu Na Yesu alikaa wapi msomaji?
Alikaa tumboni.
Ina maana alilindwa na nani?
Na Mungu.
Sasa kwa sababu ya muda, hebu nisaidie Luka 2:48.
Luka 2:46.
46. Inasemaje?
Wacha nikamate Luka 2 Luka 2:46.
46.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema 46 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Ikawa baada ya siku tatu,
Ikawa baada ya siku tatu
tukamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu,
Yaani Yesu alipotea akiwa na miaka 12 kule Yerusalemu,
akiwasikiliza
Sasa wazazi wake walipokuwa wanamtafuta, waliporudi Yerusalemu wakamkuta katikati ya walimu. Kitu cha kwanza alikuwa akiwasikiliza
na kuwauliza maswali.
Kumbe Yesu desturi yake ilikuwa kusikiliza na kuuliza maswali. Natumai nyinyi mmetusikiliza. Sasa tunaomba ili mwalimu kweli ionekane anaeleweka, lazima apeane ruhusa ya watu kuweza kuuliza maswali. Nani ana swali? Tunajibu swali lolote sisi, hatubagui katika maswali, ima liwe ndani ya mada au nje ya mada. Mtu yeyote ambaye ana swali, mtu yeyote ambaye ana swali anakaribishwa.
Ndio tuendelee na maswali. Asante sana. Haya, kwa hivyo mwenyekiti, sawa.
Haya, safi kabisa. Imefika wakati wa maswali na tayari mwalimu ametoa andiko ya kwamba Yesu alipotelea wazazi wake siku moja, ikawa amepatikana hekaluni akisikiliza waliokuwa ndani ya hekalu na kuwauliza maswali. Kwa hivyo tunaendelea na maswali, na kabla wenye kuuliza maswali kujitokelezea, itakuwa ni kuwa na tofu la nidhamu bila kukaribisha mwalimu imamu wa mujtama, ingalao asalamie na atukaribishe kwa mji wake kirasmi. Kwa hivyo tafadhali Sheikh Juma, njoo usalamiane dakika 2 au 3, alafu tutakuwa ni wenye kuendelea na kuitisha maswali. Tafadhali Sheikh. Haya, na swali huwa tuko na njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukaja mezani. Njia ya pili unaweza ukaandika kwenye karatasi. Sisi tunajibu swali lolote ambayo inashikamana na dini. Kwa hivyo unaweza ukaandika au uje wewe mwenyewe. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukakutana hapa kwa ajili ya kuyasikiliza haya ambayo tunayasikiliza katika kipindi cha maisha ambayo tumeishi. Kama wewe ni mtu wa kuangalia kwenye vitabu, utagundua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na taratibu za kutuma mitume. Na katika mitume wote ambao Mwenyezi Mungu alituma, hakuna mtume yeyote ambaye alifundisha watu kazi ya kuvua samaki, kazi ya useremala au kazi yoyote katika zile kazi ambazo tunazifanya. Lakini sio haramu au haijakatazwa kufanya kazi hizo.
Imeenda
Lakini kazi kubwa ya mitume ilikuwa ni kumfanyia mwanadamu maandalizi ya maisha mengine baada ya maisha haya, maisha ya ulimwengu wa kiroho.
inaendelea. Ulikuwa umekata? Nilikuwa mara moja nimezoea kuona hapo kitu. Sasa nilikuwa nimedhani bado hujawasha. Oh, sawa.
Kwa hivyo mitume wakaufikisha ule ujumbe uliotoka kwa Mola wao. Kuna baadhi ya mitume waliokubaliwa vizuri, kuna wengine walikataliwa, hata kuna wengine waliuliwa na kuna wengine walitaka kuuliwa, Mwenyezi Mungu akawaokoa. Na wale waliokuwa wanapelekewa ujumbe, na wao pia walikuwa wanauliza maswali. Kwa hivyo yale maswali ambayo yanakusumbua kuhusu dini, iwe ile dini ambayo uko ndani au kando na hiyo dini ambayo uko ndani, uko huru kabisa kuja kuuliza swali, kwa sababu hata Yesu aliulizwa maswali na alikuwa akipeana majibu. Kwa hivyo ni wakati wa kuuliza maswali, na mimi nawakaribisheni, karibuni sana katika huu mji wa Matungu, kwa sababu ajenda yenu ni moja tu. Mwenyezi Mungu amesema, na pia kunukuu katika vitabu hivyo kuthibitisha madai hayo. Kwa hivyo ukipata mahubiri kama haya ni mahubiri mazuri sana. Wanadamu wana mambo mengi sana, lakini huwa hawana ushahidi wa kuthibitisha mambo yao. Lakini ukitaka kupata ile dini ambayo ni sawa, ni ile dini ambayo kila kitu inakifanya inaweza kuthibitisha. Kwa hivyo wageni wetu karibuni sana, na pia wenyeji karibuni, mjisikie na muwe huru. Serikali inajua tuko hapa tunahubiri amani, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Hakuna mtu anatukanwa. Ukihisi umetukanwa, labda ni kitabu tu ndio kimekutukana. Kwa hivyo ni nafasi ya kuuliza maswali, na mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwakaribisha. Karibuni sana inshallah.
Naam, sadakta, huyo ndio imamu wetu wa hapa. Kwa hivyo ametukaribisha katika mji wake kirasmi. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuendelea na mahubiri na mafundisho bila wasiwasi. Umejua yeye akisema tu tuondoke hapa ni kufunganya virago na kuenda, lakini sasa ametupatia idhini rasmi. Kwa hivyo ni wakati wa maswali. Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Petero wa kwanza 4:16 inasemaje?
Akiwa mtu ni Mkristo,
Akiwa mtu ni nani?
Ni Mkristo, basi asione haya,
Ikiwa mtu ni Mkristo asifanye nini? Ikiwa wewe ni Muislamu na uko hapa, hebu inua mkono juu.
asione aibu.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Haya, Mkristo, ikiwa wewe ni Mkristo usione haya. Mkristo yote mwenye ako hapa na nasikia kipaza sauti hiki ainue mkono juu. Yaani hapa kuna Wakristo, ni Waislamu tu. Mashaallah. Mkristo yeyote, Mkristo yeyote. Kitabu, hebu rudia mwalimu, rudia andiko.
Akiwa mtu ni Mkristo,
Akiwa mtu ni Mkristo
basi asione haya.
Mkristo asione haya. Kama wewe ni Mkristo nisalamie. Yaani mji wa Matungu ni mji wa Waislamu, hakuna Wakristo. Na kuna rafiki yangu hapa, yeye hajainua kwa upande wa Waislamu na vile vile hajainua kwa upande wa Wakristo. Sasa sijui Hebu kijana mdogo, hebu kuja kidogo, hebu nenda pale ule mngwana akupatie mic. Hapa Biblia imetuambia, hebu kidogo kidogo, njoo na hiyo mic, njoo na hiyo mic. Hebu pelekee ule ndugu yangu mic kwenye yuko pale, tumsalamie tu. Huyo huyo huyo. Ndugu, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Ali Hassan, mimi ni Muislamu. Wewe?
Mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu.
Wewe pia ni Muislamu? Mashaallah. Yaani huu mji ni mji wa Uislamu. Safi kabisa. Sawa. Kama wewe ni Muislamu, unaweza kuwa na swali yoyote ambao unaweza ukauliza Waislamu au unaweza ukauliza kwa niaba ya Wakristo. Swali yoyote tu. Au na swali? Haya, sawa. Kama hana swali, hebu chukua mic, rudisha pale. Hakuna swali. Mashaallah. Haya. Na ikiwa hauwezi ukafika hapa, andika tu, andika tu kwa karatasi, alafu utuletee sisi tutasoma. Mwalimu, ikiwa bado tunasubiri maswali, hebu tuendelee kufundisha watu kuhusu hii tauhidi, kwa sababu kuna upotovu ambao umeenezwa katika ulimwengu ya kwamba kuna kitu inaitwa Holy Trinity, Utatu Mtakatifu. Hebu tuangalie hii Utatu Mtakatifu, Mwenyezi Mungu anaizungumzia aje katika Qur'an. Alafu vile vile tutaangalia katika Biblia Mungu anaizungumzia aje. Mwalimu upo?
Nipo tayari.
171 Qur'an.
471. Al-Karim.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Inasema baada ya a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi watu wa kitabu.
Mwenyezi Mungu hapa ameongea na watu wa kitabu, na ukisikia watu wa kitabu Ni Mayahudi na Wakristo au Wanasara.
Msipindukie mipaka katika dini yenu.
Kwa hivyo kuna dini ambao wanasema ni dini ya Kiyahudi na vile vile wanasema ni dini ya Kikristo. Mwenyezi Mungu anasema msipindukie mipaka katika dini yenu.
Inaendelea inasema
Wala
wala msiseme, inasema wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
soma vizuri mwalimu. Wala ili ni honyo katika dini yenu. Mwenyezi Mungu anasema mkimzungumzia Mwenyezi Mungu semeni maneno yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Huyu Yesu mtoto wa Mariamu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
huyu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu
na ni kiumbe ambao aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu alilompelekea
Kumbe hili tamko lilipelekewa nani?
Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu,
Kwa kusemaje? Tena ni roho ambayo imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Yesu, jambo la kwanza ni nini?
ni kiumbe
Ni kiumbe ambayo ni tamko imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu, ni roho, ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine
Tena pili ni nini? Ni roho, kama ni roho ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
zingine.
Kwa hivyo Yesu, jambo la kwanza ni kiumbe. Jambo la pili ni tamko ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili tamko likapelekwa kwa Mariamu, likapelekwa kwa Mariamu na Roho Mtakatifu Jibril. Endelea.
Wala msiseme
Wala
watatu,
msiseme watatu. Hili jambo la kusema ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu anaikanusha. Anaisema msiseme maneno ya uongo ya kuzua kwa Mwenyezi Mungu, msije na maneno ya utatu. Endelea.
jizuieni na itikadi hiyo,
Mwenyezi Mungu anasema itikadi ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, watu wawachane nayo kabisa.
itakuwa bora kwenu.
Ikiwa mtaacha itikadi mbovu, Mungu anasema itakuwa ni bora kwenu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu,
Bila shaka, bila shaka Mwenyezi Mungu ni nani?
ni Mungu mmoja tu,
Ni Mungu mmoja tu.
ni mbali na utakatifu wake
Huyo Mwenyezi Mungu ni umbali, akumbali na umbali wa utakatifu wake.
kuwa ana mwana.
Tena jambo la pili ni kusema ya kwamba ako na mtoto. Mwenyezi Mungu ako na umbali na haya maneno.
Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni
Ni vyake vyote vilivyo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu
na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha.
tosha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupea onyo, amepea wanaswara onyo, Mayahudi na Wakristo. Mwenyezi Mungu amewapea onyo kwa kusema ya kwamba waseme, wakisema jambo lolote kuhusu Mwenyezi Mungu wasema maneno yaliyo ya kweli, wasizue, wasiseme maneno ya uongo. Huyu Yesu mtoto wa Mariamu ni kiumbe, ni kiumbe ambao uumbaji wake imetokamana na neno ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu na akaipeleka kwa tumbo ya Mariamu kupitia kwa malaika ambaye ni Gabriel. Kwa hivyo neno utatu Mungu amewakanya. Hebu turudi tuangalie Waislamu, Mwenyezi Mungu anawaambia aje? 64:13 Al-Karim.
64
13 Al-Karim inasemaje?
13 Al-Karim. Wacha nifike pale mwalimu. 64:13 Al-Karim Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu hakuna abuduwaye kwa haki
Inasemaje? Mwenyezi Mungu hakuna yeyote mwenye anaabudiwa kwa haki ila ni yeye tu.
ila yeye tu, na Waislamu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
Kwa Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu tu.
Kwa hivyo tunaambiwa katika Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anafaa kuabudiwa, yeye tu ndiyo anafaa kuabudiwa, na Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anategemewa na Waislamu, anayetegemewa na Waislamu ni Mwenyezi Mungu. Hebu turudi katika Biblia. Je, Biblia Mungu anafaa ategemewe ama kuna mwingine ambaye anafaa ategemewe? 17:5 Yeremia.
Bwana asema hivi,
Mungu anasema hivi,
amelaaniwa mtu yule
amelaaniwa mtu yule
amtegemeaye mwanadamu,
amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani na Biblia imekuja ikakubaliana ya kwamba anayefaa kutegemewa na kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu siye mtu, Mwenyezi Mungu siye mwanadamu. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Yesu ni Mungu. Hebu tumuulize Yesu, je, wewe Yesu wewe ni nani? 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu anasema, lakini sasa
mnatafuta kuniua
mnatafuta kuniua mimi mtu nani?
mimi mtu, mimi mtu, mimi mtu, mimi mtu.
Nani? Nani? Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Malizia. Anasema yeye ndiyo kweli Kwa hivyo Yesu anasikia kwa nani?
niliyosikia kwa Mungu, kwa Mungu,
Wakati anasikia kwa Mungu, yeye ni nani?
mwanadamu, kwa sababu Mungu ni mmoja
Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu ni mmoja, naye
naye ni mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu. Ukimwabudu unafanya nini?
Kazi bure.
15:8. Mathayo.
15:8 kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Watu hawa,
Yesu analalamika. Analalamika kwa kusema nini?
watu hawa, watu hawa
Watu hawa, watu hawa,
huniheshimu kwa midomo,
hao watu niheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami,
nao huniabudu bure bure.
huniabudu Kwa hivyo ukisikia mtu anasema wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Kazi bure.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Hiyo ni nini?
Kazi bure.
Mimi ndio nimesema mwalimu.
Yesu Kristo, Yesu Mnazareti,
Yesu ndiye amesema, yeye ndiye amesema huyo mtu anafanya nini?
kazi bure.
Anafanya kazi bure. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Na unasikia vijivizee wanajibu kwa besi, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Kazi bure. Hiyo sio kejeli, ni maandiko. Hapa tunatoa maandiko, na ndio sababu tunapeana ruksa ya kuuliza swali, kwa sababu huenda tumefundisha visivyo. Sasa ni haki yako wewe kukuja hapa kuturekebisha. Tunakubali kurekebika. Hebu tusikie katika Qur'ani Yesu anasema nini? 43:63 Qur'ani.
43:63 Al-Karim. Inasema baada ya billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Safi.
Na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi,
Na alipofika Yesu katika ulimwengu huu, dunia hii, katika dalili zilizo wazi, alisema nini?
alisema nimekujieni na elimu
Yesu anasema jambo la kwanza, alikuja na elimu.
yenye nafuu,
Hii elimu sio elimu nzito, ni elimu nyepesi sana, yenye nafuu na nyinyi,
yenye nafuu na nyie, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitalifiana,
ili Yesu aje kuelezea watu baadhi ya maneno ambayo watu Walihitilafiana.
Basi mcheni Mwenyezi Mungu
Basi jambo la kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu na nitini.
na nitiini.
Maliza mwalimu.
Aya inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, kwa hakika Mwenyezi Mungu
Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu Kwa hivyo Yesu anasema Mwenyezi Mungu ni nani?
ndiye Mola wangu na Mola wenu, Mola wake,
Na vile vile anasema Mwenyezi Mungu ni nani?
Mola wetu.
Malizia.
Basi mwabuduni, mwabuduni Mwenyezi Mungu.
Basi mwabuduni nani?
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kwa hiyo njia iliyonyoka ni kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo.
Sio kumwabudu nani? Sio kumwabudu Yesu Kristo. Yesu anasema njia iliyonyooka ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Haya maneno ameisema katika Qur'an. Hebu tuangalie kule katika Biblia. Je, haya maneno pia aliyazungumzia? 20:17.
Akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia, anamjibu Mariam akimwambia usinishike Mariam,
usinishike, kwa maana sijapaa juu kwenda kwa Baba yangu,
kwa maana mimi Yesu sijapaa juu kwenda kwa Baba yangu,
lakini enenda kwa ndugu zangu kuwaambie,
lakini anaenda kwa nani?
kwa ndugu zangu.
Sasa leo hii tukisema ya kwamba Yesu ni Mungu, ita maana tutaambia watu ya kwamba Yesu Mungu ako na nani?
Ndugu,
Ni Mungu atakuwa na ndugu zake.
ndugu, hatari
Sasa ndugu za Yesu ndugu za Mungu sisi tutawahitaji.
ndio hatari hiyo,
Kama kweli Yesu ni Mungu vile watu wanavyosema, Yesu mwenyewe anasema nenda kwa ndugu zangu ukawaambia. Swali nakuja, kama Yesu ni Mungu ana mandugu zake, au mandugu zake Mungu, au mandugu zake Mungu, wanadamu watawaita aje?
inakuwa hatari.
Inakuwa tabu. Ndio sababu tumeamua ili tutoke nje tuje katika viwanjani ili tuwafundishe watu. Kwa sababu gani mwalimu? Kitabu cha Hosea 4:6 inasemaje?
4:6 Hosea inasema hivi, mwalimu wangu, kama ilivyoandikwa, watu wangu wanaangamizwa
4:6 inasemaje? Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wameangamia.
kwa kukosa maarifa,
Sasa watu wameangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe,
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
yaani ukikataa maarifa utakuwa umeangamia.
mimi nami nitakukataa wewe.
Mwenyezi Mungu atakukataa. Tulia hapo mwalimu. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa na wataki kupata maarifa, na ukikataa maarifa Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakukataa. Ndio sababu maarifa ambayo tuko nayo kidogo tumeona kwamba tutoke nje, kwa sababu kuna watu wanaangamia huku nje kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa yenyewe wanadanganywa ya kwamba wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani, na wanajibu ya kwamba wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Haya maneno ni maneno ya upotovu, tena Biblia inasema ni ya bure. Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Isaya, Yeremia, nisomee 56 kitabu cha Yeremia.
Ipo mwalimu. Isaya, watu wangu, watu wangu
Mwenyezi Mungu bado analalamika. Katika kulalamika anasema watu wangu, watu wangu,
wamekuwa kama kondoo waliopotea,
watu wangu wamekuwa kama kondoo waliofanya nini?
waliopotea.
Endelea.
Wachungaji wao
Wachungaji wao wamewapoteza.
wamewapoteza,
Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu analalamika. Analalamika kwa kusema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wachungaji wao wamefanya nini?
wamewapoteza.
Wamewapoteza. Hebu tuangalie hao wachungaji wamepoteza watu kwa njia gani? 10:21 Yeremia.
Walinzi wake ni vipofu.
Sio huko mwalimu.
10 10:21 Nimeanzia juu.
10:21 Yeremia. Inasemaje?
Inasema 10:21 kitabu cha Yeremia.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu 10:21 ile.
Wewe. Naam.
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
Kwa sababu gani Mungu analalamika ya kwamba wachungaji wamepoteza wakondoo zake? Mungu anasema wachungaji wamekuwa kama nini?
wamekuwa kama wanyama,
Wachungaji wamekuwa kama wanyama. Mwalimu, mnyama, kuna mnyama ambaye ni wa hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wachungaji wamekuwa kama nini?
kama wanyama,
Kama wanyama.
wala hawakuuliza kwa Bwana,
Wala hawa wachungaji wakati wanapofundisha watu ya kwamba Yesu ni Mungu, hawajauliza hayo maneno kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Ni fikra yao. Endelea.
Wamekuwa, ile inasema hawakuuliza kwa Bwana,
Na yani wachungaji wanafundisha mafundisho ambao hawajauliza kwa Bwana.
basi hawakufanikiwa,
Basi hawa wachungaji hawatafanikiwa kwa sababu tayari wameshapoteza kondoo. Kondoo wamepotea na tena wametawanyika. Kwa hivyo hawatafanya nini? Hawatafanikiwa.
hawatafanikiwa.
Endelea.
Ile inasema hawatafanikiwa, na makundi yao yote
Na makundi yao yote wametawanyika.
yametawanyika.
Ndio unaona siku hizi majengo za ibada zimekuwa kama M-Pesa, imekuwa kama maduka ya M-Pesa, wametawanyika.
Maduka hatari.
Haya si maneno yangu, haya maneno tunapata katika vitabu. Hebu nenda fungua kitabu chako, fungua kitabu chako Yeremia 10:21. Mwalimu, mambo ni mazito sana, ni maajabu sana. Huyo mwenye alitafsiri hilo neno ya kusema kwamba wamekuwa kama wanyama, huyo ni King James. King James yeye ndiye alifasiri hivyo. Hebu tuangalie kitabu cha Habari Njema ambayo ni Biblia ya Kisabato. Wao wanasemaje kwa hilo andiko?
Yeremia 10:21
10:21.
Inasema kama ilivyoandikwa mwalimu. Inasema hivi, nami Yeremia
Inasemaje? Nami Yeremia nikasema, wachungaji.
nikasema, wachungaji wamekuwa wajinga, wachungaji wamekuwa wajinga.
Mwalimu. Mwalimu, nasoma kitabu gani?
Yeremia 10, Biblia
Ni kitabu gani hicho? Ni Biblia. Kwa hivyo Biblia inasema wachungaji ni sio Qur'an.
wamekuwa wajinga.
Hiyo ni tafsiri ya Biblia. Na tena kuna Biblia nyingine hapo, hiyo ya Kiarabu, NIV, New International Version. Angalia pale kwa sanduku kuna Biblia hapo. Tusome hizo Biblia tatu alafu muone maajabu ambayo yapo katika vitabu. Enda tu pale chini utapata. Ndio hiyo mwalimu. Jua sisi hapa tuko na Biblia karibu sampuli 10. Tuko nazo hapa. Kwa hivyo malizia hapo alafu ndio urudi kwa hiyo mwalimu. Malizia hiyo habari njema alafu ndio urudi kwa hiyo.
Inasema kama ilivyoandikwa,
Yeremia anasemaje?
nami Yeremia nikasema,
Nami Yeremia nikasema,
wachungaji wamekuwa wajinga,
wachungaji wamekuwa wajinga.
hawakuomba shauri kwa Mwenyezi Mungu,
Hawakuomba shauri kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu
Ujinga wao ni ya kwamba hawakufanya nini?
hawakuomba ushauri kwa Mungu.
Mwalimu, hayo ni maneno yetu.
Biblia inamaliza inasema kama ilivyoandikwa, kwa sababu hiyo hawakufanikiwa, na kondoo wao wote wametawanyika,
Endelea, malizia. Hawakuomba ushauri kwa Mungu, kwa sababu hiyo hawakufanikiwa, na kondoo wao wote. Ndio sababu unaona watu wa Jumapili na watu wa Jumamosi hawaelewani mpaka siku ya Kiyama, na hawataelewana mpaka siku ya Kiyama.
hawaelewani, wamefarakiana.
Hebu angalia hiyo NIV
Biblia ya Kiarabu,
10:21.
wachungaji hawana akili,
Wachungaji Wale wanasema ule James alisema wako ni kama wanyama, Wasabato wakasema ni wajinga, huyu naye anasema ati hawana akili.
Hawana akili wala hawaamlizi Bwana,
Wala hawamuulizi Mwenyezi Mungu wakati wanapotaka kufanya jambo lolote, hivyo hawastawi.
hivyo hawastawi, na kundi lao lote la kondoo limetawanyika.
Na kundi lao lote ya kondoo limetawanyika. Ndio sababu utaona wa Jumapili wa Jumamosi hawapatani hata kidogo. Sasa kwa ajili ya hiyo inafaa tufanye nini? Mwalimu, kwa ajili ya hiyo inafaa tufanye nini? 3:31 kitabu cha Qur'an
3:31 inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema
Na Mwenyezi Mungu anaambia mtume, sema
ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
ikiwa nyinyi Waislamu mnampenda Mwenyezi Mungu
basi nifuateni Muhammad, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni,
basi tufuate nani? Endelea. Tukifuata Muhammad, Mwenyezi Mungu atafanya nini?
atatupendeni na atatuhafiria madhambi yenu,
Atatupenda. Na atatuvutia madhambi zetu.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Na Mwenyezi Mungu na mwenye maghfira. Kwa hivyo sasa, na mwenye rehema. Sasa ikiwa tutamfuata Mwenyezi Mungu, faida ya tutamfuata mtume, faida ya kwanza Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema. Hebu tuangalie faida ya pili, kwa sababu gani tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 42 52 mpaka 53 Qur'an.
42:52
Mpaka 53 inasemaje?
Inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim, na namna hivi tumekufunulia wahai
Namna hivi Mwenyezi Mungu anaambia Mtume Muhammad ya kwamba namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini
sio kwa amri ya mashehe wala amri ya maimamu, ni kwa amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini
Wewe Mtume Muhammad sallam ulikuwa haujui kitabu ni nini, wala haukuwa umejua ya kuwa imani ni nini, lakini
wala imani ni nini, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani
tumefanya hiki kitabu Qur'ani.
ni nuru ambayo kwa nuru hiyo
Kwa hivyo Qur'ani ni nini?
ni nuru.
Lakini Biblia tunapata kwamba mwingine anasema wanyama, wachungaji ni wanyama, wengine wanasema wachungaji hawana akili, wengine wanasema wachungaji ni
Wajinga.
wajinga. Lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu anaitoa sifa yake. Hebu endelea.
Tunamuongoza tumtakaye
Kwa hivyo tunamuongoza tumtakaye katika Qur'ani, katika waja wetu, na kwa yakini wewe Muhammad.
katika waja wetu, na kwa yakini wewe unaongoza katika njia iliyonyooka,
Muhammad anaongoza katika nini?
njia iliyonyooka, njia ya Mwenyezi Mungu,
Endelea. Kwa hivyo hii si njia tu iliyonyooka ya kwenda Nairobi, Mombasa, Kisumu, Garissa, Uganda. Ni njia ya nani?
njia ya Mola wako iliyonyooka,
Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Na
njia ya Mwenyezi Mungu ambaye
hiyo ni njia ya Mwenyezi Mungu ambaye
ni vyake vyote vilivyomo, ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini.
ni vyake peke yake, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, vyote ni vya Mwenyezi Mungu.
Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu, yanarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo jueni kuwa mambo yote yanafanya nini? Yanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumfuate nani?
Mwenyezi Mungu.
Tumfuate Mwenyezi. Na tukimfuata Mwenyezi Mungu sisi Waislamu, malipo yetu inakuwa nini? 43:68 Qur'an.
Afanyaye wema hatalipwa sawa ila na huo wema.
Hiyo ni 40
Inasema hivi 43:68 Qur'ani inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
68 inasemaje? Ikiwa tutaamini Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho ya Mtume na kuiamini Qur'ani kuwa ni mwongozo, Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo, siku ya Kiyama,
Siku gani mwalimu? Siku ya Kiyama hatutakuwa na nini?
na hofu wala hamtahuzunika
Endelea. Wala hatutahuzunika siku ya nini?
ya Kiyama.
Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu
walikuwa Waislamu nini?
kamili
Inamaanisha kuna Waislamu wengine ambao sio kamili.
nusu, hajakamilika.
Kuna Waislamu wengine ambao ni Waislamu tu, ambao utawapata wako kwa vikundi ambao si dhaheri. Utawapata katika kamari wanapatikana, kukula matawi kama wanyama wanapatikana. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale ambao wanafanya wema. Endelea.
Ingieni bustanini,
Mwenyezi Mungu anasema ingieni bustanini, peponi.
peponi, nyinyi na wake zenu
Kwa hivyo sisi na wake zetu, sisi Waislamu pamoja na wake zetu, tukiamini Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu na tukaenda katika mienendo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kupitia kwa mitume wake, sisi pamoja na wake zetu tunaenda wapi?
Peponi,
Tunaenda peponi. Endelea.
mruzukiweni humo.
Huko tutaruzukiwa. Tukienda peponi tutaruzukiwa. Endelea.
Aya inasema watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Yaani kule peponi hatutakuwa na shida, tutakuwa tunapitishiwa mashahani tu, sahani tu ya dhahabu na vikombe vya dhahabu,
na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda.
na katika vikombe vya dhahabu haitakupitia tu mpaka iwe kinachokupitia ni kile ambacho nafsi yako inakipenda, kinakipenda.
Aya ile inasema na macho yavifurahia
Na macho yao itakuwa ni yenye kufurahia siku hiyo. Yaani maneno ambayo utakuwa unaona yale vikombe na masahani na vile vitu ambavyo viko ndani, macho yako yakiona utakuwa yanafanya nini?
na
Unafurahia. Endelea.
ninyi mtakaa humo milele.
Kwa hivyo tutakaa humo milele. Hebu tuangalie Waislamu na wake zao ambao wataingia peponi waruzukiwe wawe na furaha humo, ni Waislamu sampuli gani? 40 40 ya Qur'an.
Afanyaye wema,
Mwenyezi Mungu anasema hawa ni wanao wafanyao wema.
afanyaye wema hatalipwa ila sawasawa na huo.
Kwa hivyo wewe ukifanya wema utalipwa sawasawa na wema wako. Hapo ndo utapatikana peponi siku ya Kiyama na mke wako, ikiwa unafurahishwa huko.
Afanyaye ubaya
Na ukiwa wewe ni Muislamu na unafanya mabaya,
hatalipwa ila sawa na huo ubaya wake.
wewe pia utalipwa tu sawa na ubaya wako.
Ile inasema
Tulia mwalimu. Sasa isiwe ya kwamba wewe ni Muislamu mwenye hasali, wewe ni Muislamu mwenye hafanyi ibada, hafungi, wewe ni Muislamu ambao unajihusisha na mihadarati, hiyo kuwa Uislamu wako haitakusaidia. Mungu amesema haitakusaidia kuwa Muislamu yule ambaye anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyofundisha Mtume Muhammad na anayotoka katika Qur'ani. Hapo ndio utafaulu. Malizia.
akiwa mwanamke au mwanaume
Akiwa huyu mfanyaji mema ni mwanamke au ni mwanaume, naye ni Muislamu kamili.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Kwa hivyo watakaoingia peponi na Waislamu type gani? Kamili. Hapa sasa uangalie, ili ukamilike, ili uingie peponi, usijihusishe na mihadarati hizi, mabeti hizi na mairungi, wachana nayo. Lakini ikiwa wewe ni Muislamu unapatikana kwa mihadarati, unapatikana kwa mairungi, unapatikana kwa ulevi, unapatikana kwa zinaa, wewe ni mwizi, basi Uislamu wako haitakusaidia. Jua ya kwamba unaingia peponi pamoja na kujidai, unaingia motoni pamoja na kujidai ya kuwa wewe ni Muislamu.
Wewe unafanya nini? Hebu mwalimu, tumepata sifa ya Waislamu ambao wataingia peponi. Hebu niangalie nimalizie mwalimu. Hebu turudi huku kidogo, kwa sababu tunaguza huku na huku. Kwa habari ya watu wa kitabu nyingine, Biblia inatuambiaje? 7:21 ya Mathayo.
Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Huku naye kumbe Yesu anasema sio kila mtu aniambie Bwana Bwana,
sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
sio kila mtu aniambie Bwana Bwana. Changamka, changamka muda mfupi, ataingia katika nini?
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni,
Yaani Yesu anasema sio kila mtu amwombee Bwana Bwana ati huyo mtu ataingia peponi ufalme wa mbinguni kwa kusema Bwana Bwana tu. Hii hakuna.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana yangu aliye mbinguni,
Bali ni yeye Baba yangu mwalimu, sio inasema Bwana wangu aliye nini?
mapenzi ya Bwana wangu aliye mbinguni, mbinguni,
Kwa hivyo yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu aliye wapi?
mbinguni,
Wakati Yesu anasema mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, wakati huo Yesu ako wapi?
duniani
Kwa hivyo ukifanya mapenzi ya Yesu na uache ya Mungu unafanya nini?
kazi bure.
Kazi bure. Hiyo ni kazi bure. Hiyo ni kazi bure. Malizia mwalimu.
Aya inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, aya, wengi wataniambia siku ile,
Na siku ya Kiyama wengi watakuja na watajikusanyika mbele ya Yesu na kusema nini?
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako.
na kwa jina lako kutoa pepo
Mwalimu, wanaofanya unabii kwa jina la Yesu na kutoa pepo kwa jina la Yesu ni Waislamu ama Wakristo?
wa Kristo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Endelea. Wanaofanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, Waislamu ama Wakristo?
wa Kristo.
Endelea.
Nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia nini?
atawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe,
Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu,
Kwa hivyo Yesu anasema wenye kutoa pepo kwa jina lake na kufanya miujiza kwa jina lake na wenye kupoza wagonjwa kwa jina lake, anasema siku ya Kiyama atawaambia nini?
ondokeni kwangu
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mfanyayo nini?
maovu.
Maovu. Ndio unaona saa hizi kuna watu ambao wamejifanya kwamba wao ni manabii, wanajifanya wao ni manabii, wanaombea watu wanatembea, wanaombea viwete wanatembea, vipofu wanaona. Hii vitu ni vitu vya kipropaganda, hii vitu ni vitu ambavyo vimetengenezwa, Ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Mwalimu, hebu tuangalie, hebu nisomee kitabu cha, hebu angalia Imprimatur. Ni Imprimatur Yohana Marko 9:14 au kati ya Imprimatur na African Bible. Angalia tanbi yake. African Bible, nenda katika African Bible. Tuone hii mambo ya miujiza, kwa sababu watu wanapotezwa sana kwa ajili ya miujiza. Na utapata hata mtu ni Muislamu, mwenye amejua tu Uislamu inasema nini, Mwenyezi Mungu anasema nini, unapata kwamba anaghafilika, anapotezwa kwa hizi miujiza ya kukarabati. Mwalimu, umepata mwalimu?
Kushindwa kwa wanafunzi wa Yesu kutoa pepo,
Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba kuna siku wanafunzi wa Yesu walishindwa kufanya nini?
kutoa pepo
Endelea.
kunatufundisha kwamba
Inafundisha kwamba nini?
miujiza
Miujiza.
haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
Hiyo ni kitabu gani mwalimu?
Biblia,
Biblia inasema hii kushindwa kwa wanafunzi wa Yesu kutoa pepo inadhihirisha wazi ya kwamba miujiza haitendeki kwa kufanya nini?
kwa kulitaja jina la Yesu.
Kwa kulitaja jina la Yesu. Endelea.
Inaendelea inasema au kwa madai kwamba
Au kwa madai kwamba
mtu ni mfuasi wa karibu wa Yesu,
ati wewe ukijidai ya kwamba wewe ni mfuasi wa karibu wa Yesu utafanya Miujiza, hiyo maneno hayapo, hiyo maneno hayapo. Endelea. Endelea.
Inaendelea inasema
Yaani wewe ukijidai ya kwamba wewe uko mfuasi wa karibu na Yesu, ati ndio utafanya miujiza, Biblia inasema haitendeki, haifanyike.
kushindwa kwa wanafunzi wa Yesu kutoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu au kwa kudai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu,
Na endelea. Kujidai kuwa mtu ni mfuasi wa karibu sana na Yesu ati utatoa muujiza, utafanya miujiza ya kuna.
au kwamba miujiza
Miujiza.
inayopaniwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake.
Kwa hivyo katika jina la Yesu nini haifanyiki?
Miujiza haitendeki.
Ndio unapata kwamba hapa mtu anadanganya watu ya kwamba anaponesha viwete, lakini yeye anapatikana na jeraha la goti, anaenda kutibiwa kule Ufaransa, India.
India,
Ona?
hatari.
Wewe unadanganywa hapa ya kwamba unaponeshwa, unatembea, viwete anatembea, lakini yeye amepata jeraha kidogo tu, alafu unaona ya kwamba huyo mtu anaenda kutibiwa, lakini wewe anakupotezea muda hapa ya kwamba katika jina la Yesu utatembea. Biblia imekataa hayo maneno. Mwalimu, ni saa ngapi hapo?
Kwa muda ule umetupa kisogo mwalimu.
Muda umetupa kisogo. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo tutakuwa ni wenye kumalizia hapo. Kuna wasemaje mwalimu?
Kuna ndugu yako hapo nyuma nimemwona amekusikiza makini.
Amenisikiza makini.
Unaweza
Sasa kama amenisikiza makini, wacha nikupe aya 12:12 kitabu cha Mhubiri. Mimi nakupa aya. Kama umemwona amenifuatilia makini kwa makini, wacha nikupe 12:12 kitabu cha Mhubiri kwa haraka haraka mwalimu.
Mhubiri,
12:12.
wacha nifike pale mwalimu. Na kuwa tayari 12, niko pale 12:12 Mhubiri inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema tena zaidi ya hayo,
Tena tena zaidi ya hayo, mwanangu, mwanangu, kubali maonyo.
mwanangu, kubali maonyo, hakuna mwisho wowote
Hakuna mwisho yote
wa kutunga vitabu vingi
wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana.
na kusoma sana kuchosha mwili.
Nimeona umesoma sana, mwili umechoka. Hebu kuja hapa tafadhali.
Asante mwalimu kwa kuweza kututamatishia mada hiyo. Na Waislamu, maswali yanatoka sehemu yoyote. Swali linaweza kutoka kwa Muislamu likaelimisha asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo tunapoitisha maswali tunatarajia nanyi pia mtuulize maswali, sababu sio wote ni wajuzi, lakini vitabu vinaweza tupa mwongozo kwa mapungufu ambayo tuko nayo. Kwa hivyo tusije tukafungia mtu nje, kwa sababu huenda akasema labda maswali yanayouliza ni asiyekuwa Muislamu. Hapana, tunajibu maswali kwa mwanadamu yeyote aliye na dini, hana dini, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, anayemwamini Mungu, asiyemwamini Mungu. Kwa sababu naposema asiyemwamini Mungu, kuna dini nyingine ya ajabu inaitwa Rasta. Marasta ni watu ambao ni kama Masadukayo, watu ambao hawaamini kiama, hawaamini kuna Mungu. Yaani wao wanaamini sijui walitoka wapi. Yaani kuna watu wa ajabu ajabu. Hebu msomaji kidogo nionyeshe kitabu kinaitwa Zaburi 14:1.
14:1 Zaburi
14:1 Zaburi inasema Inasema wapumbavu, mpumbavu asema moyoni hakuna Mungu.
inasema nini? Mpumbavu anasema moyoni Kumbe unapomuona mtu anasema hakuna Mungu, huyo bila shaka ni nani?
Pumbavu.
Kwa sababu mwanadamu mwenyewe hatizami namna alivyoumbwa, yani jinsi alivyoumbwa yeye mwenyewe, kisha akang'amua kwamba hakuna awezaye kuyafanya haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, akasema kwamba hakuna Mungu. Huyo tunaambiwa ni mpumbavu, na mpumbavu hafundishiki siku zote, mpumbavu hafundishiki. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutakomea hapo, tutakomea hapo kwa siku ya leo. Labda kama kuna ziada kwa wenyeji, kama kuna la ziada kwa wenyeji, kama hakuna la ziada, tunaona muda umetupa kisogo, tunaingia wakati wa swala. Ni vyema pia tuheshimu wakati. Kwa hivyo nitamwalika mwenyeji mmoja kuja tufungie kwa dua. Sijui kama kuna ustadhi mwalimu wa mji akuja tufungie kwa dua. Profesa, kuja tufungie kwa dua tafadhali, ama tufungie kwa dua hapo ulipo.
Naam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin.